Habari, karibuni kwenye chaneli yangu. Leo tutaenda kuandaa pilau la nyama ya kusaga. Utafata hatua kama unavyopika pilau la kawaida. Bandika sufuria jikoni, weka mafuta, yakipata moto weka mdalasini, iriki, karafuu, star anise, binzari nyembamba na pilipili manga nzima. Changanya. Viungo vyako vikipasuka na kuanza kuruka, weka vitunguu maji. Kaanga vitunguu vyako kwa moto wa wastani, au kama utatumia moto mkali, kuwa makini huku unageuza geuza. Kaanga mpaka vitunguu vyako vilainike au viwe brown kabisa. Usiunguze lakini. Hakikisha hauachi kukoroga kwa sababu vitunguu ni rahisi sana kuungua. Weka vitunguu saumu. Koroga kwa muda wa dakika 1 au mpaka harufu ya vitunguu saumu ipotee, visionekane na ile hali ya ubichi. Hapa utaanza kupata ile harufu ya pilau, yani hadi majirani watasikia mpendwa. Weka viazi ulivyovikatakata au unaweza ukaweka vizima, ni wewe utakavyoamua. Kisha changanya. Changanya viazi vyako kwa muda wa dakika 3, unaviacha huku unachanganya. Usiwe na haraka kuwa viazi vitaiva, viazi vitaiva tu. Weka nyama ya kusaga. Kisha changanya. Nyama ya kusaga tunayotumia, hatutumii ambayo haijapikwa, hapana. Unanunua nyama ya kusaga, unaipika jikoni kama unavyopika nyama ya sambusa. Hiyo ndio tunatumia. Endelea kukoroga mpaka nyama yako ipate ubrown. Kisha weka nyanya. Nimeweka nyanya ya maji iliyosagwa, nikaweka na tomato paste. Kisha nikachanganya. Ukiangalia mchanganyiko wangu hauna maji, yani unaonekana ni mkavu, na ninataka nyanya yangu iive vizuri. Naendelea kukoroga, nikaweka roiko mchuzi mix na supu kidogo. Hii supu itasaidia nyanya zangu kuiva vizuri. Nitakoroga kwa muda wa dakika 1. Weka chumvi, kisha changanya. Hapa unaweza hata ukala, lakini viazi vyako vitakuwa vijaiva. Changanya kisha weka mchele. Nimetumia mchele wa basmati niliyouosha, sijaloweka, nimeosha. Nitachanganya vizuri. Nitachanganya kwa muda wa dakika 3 kama vile ninavyopika wali wa kukaanga. Nataka mchele unyonye ile supu supu ya nyanya, yani ule utamu wa nyanya na chumvi na viungo. Kwangu napika sana pilau kwa sababu nina mtoto wa miaka 4. Jamani, anapenda kula pilau. Hapendi kula chakula ila anapenda pilau, ndio maana mara nyingi napika pilau. Kwa hiyo najitahidi nibadilishe badilishe aina ya pilau nayo. Kisha nitaweka supu. Supu hii nilikuwa nayo kwenye friji tangia Christmas. Nitachanganya. Hakikisha unachanganya vizuri na viazi vyako vinakuwa chini ili viive vizuri. Funika, acha kwa muda wa dakika 10 mpaka maji yakauke kabisa au yabaki kidogo.
Supu ikikauka, unaweza kugeuza. Hapo wali huo umeshaiva kabisa, sema bado una unyevu kidogo. Changanya chakula chako vizuri, kisha funika, zima jiko, kiache kwa muda dakika 10 zingine ukiwa umezima jiko. Kupikia pilau tunapikia moto wa chini, usije kuweka moto mkali, pikia moto wa chini. Haya, pilau letu lipo tayari, kama unavyoona sio kavu. Tunapakua, tenga, watu wa jirani. Asanteni sana kwa kunisapoti, naomba usubscribe.